Sijui kama unaelewa I'm talking to your future. I don't know if you know if I'm talking to your future. I don't know. I don't know. I'm uplifting your spirit. There's no way you know the value of the name Jesus until you are in. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana mfalme akamwambia Yesu kwamba ati unasema wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Akasema wewe umesema mfalme, sio mimi. Wewe umesema because you have seen it. Anakuja mtu anasema eti unataka kugombea urais? Anambia umeshasema tayari. Wewe ndio umeshasema tayari. Umesema eti unataka kugombea ubunge kwenye jimbo langu. Anasema wewe umeshasema. Umeshasema. Praise God, yeah. Because the question they are asking because they saw the same thing inside of you. Praise God, hallelujah. Ndio maana mfalme aliposema ati unasema wewe ni mfalme wa Wayahudi, akasema mnisikia wapi mimi? Ndio kwanza wewe unaongea saa hizi kwa mimi ni mfalme wa Wayahudi. Praise God. Because you say it because you see I'm the king, praise of Israel. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Watu wakubwa always ndio ambao wana destroy wadogo. Praise God. Listen, in the days of the King David, praise God, when he was under Saul, what is happening there? Praise God, hallelujah. Sauli alipoona ushindi wa Daudi kwa Goliati, he sensed something. He was a king, lakini alipoona ushindi, ulikuwa ni mshindi mdogo sana, sababu Sauli kapigana vita nyingi sana, lakini mbona Daudi kashinda hii vita? Huu moyo wa huyu mtu is going to be above me. Praise God, hallelujah. So he start now being careful. We say David, praise God, hallelujah. So now you're worried because usitegemee kabisa if you are going to be a great person, watakao kupiga vita ni watu ambao ni wa chini. Toka lini papa akapigwa vita na mbelele? Eh? Papa apigwe vita na Sato? It can't be. Yaani Sato yuko tu busy. Sato yuko busy, Sato anapiga papa pa. It can't be. Haiwezi kutokea. Ndio nasema hata mimi kuwa hapa, vita yangu mimi kufika hapa ilikuwa inatokea juu kuja chini. Praise God, hallelujah. Because I was growing. I was growing. Kwa sababu samaki papa akiangalia hivi, akiangalia katika samaki, anajua huyu samaki ni mdogo lakini atakuwa shida. Anaanza to fight with you mapema. Are we together? Afanyeje? Na nini? Mapema. Praise God, hallelujah. Asilimia kubwa wafanyabiashara wakubwa ndio wanaovunja moyo wafanyabiashara wadogo. Anasema kwa hela yako hiyo, yaani wewe ili biashara uweze kufanya vizuri una shilingi 100,000, the voice is telling you you are going to be a billionaire. Utaanza kidogo lakini utashangaza. Anasema mtu, utafanya biashara gani wewe? 100,000 yako hiyo. Anasema anayekwambia tayari ana millions of money. Utafanya biashara gani na 100,000 yako hiyo hapo? Anasema ila kweli unakwenda kuitumia 100,000 kwa kazi nyingine. Vision collapse. Anaendelea kubaki kwenye position. Ukiona mtu mkubwa anakuja anakupiga vita, ni kwa sababu kaona ukuu ndani yako. Ninakwambia, I'm telling you. I'm here prophet, I'm telling you.
One day, this message will never leave you, and you will remember this message in all days of your life. When you are in the best position, you say, I remember prophet, he said, Jesus is the name above all names, and don't lose my focus. And the voice I'm hearing in my heart is the voice of God. Praise God, hallelujah. Ukiona tu mtu mkubwa. Why I'm telling you this? You know, it's very hard to understand. Angalia Kristo alipozaliwa, watu wa kwanza kumpiga vita walikuwa ni wafalme. Are we together? Ni wa nini? See Moses. Mtu wa kwanza? Because they sense in their kingdom kwamba ukiangalia akuta this name, this name, this name is disturbing me, this name. Wanaona there is no way mtu ambaye ni mkuu ukaona kitu kwa mtu kitu. No, no, no. Unaona ukuu ulio kwa mtu ambaye anakwenda kuwa mkuu. So lack of understanding kill our vision, kill our focus. Lack of what? Understanding. Praise God. Mtu akipangiwa kuwa mkuu, aidha katika nchi, aidha katika taifa, atakuwa. Kwa sababu amezaliwa hivyo. Are you hearing? From where? From above. Wakati wote Yerusalemu wanazaliwa watu. Wakati wote Galilaya wanazaliwa watu. Wakati wote miji ya Nazareth wanazaliwa watu. Lakini alipozaliwa Yesu tu, pap, instruction. Instruction, praise God, hallelujah. Ikafanyeje? Instruction ikatoka, praise God, hallelujah. Instruction, something is wrong. Something is what? Something is wrong. Praise God, hallelujah. Anasema wakati wote, wakati wa mfalme Daniel, wakati wa mfalme Dario, anasema kwamba watu walikuwa hawajawahi kufosiwa kumwabudu Mungu wa mfalme huyo. Hakuwahi kufosiwa. Hata wakati wa mfalme Nebukadnezar, watu hawakuwahi kuwa kufosiwa kulazimishwa kumwabudu huyo Mungu. Anasema walipokuwa Shadrach, Meshach and Abednego wameingia katika ile taifa, wameingia kwenye nafasi fulani, anasema kwamba pale pale wakasema, jamani, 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 mfalme, tunasema sasa, tunataka watu wote, because they saw a greatness, a greatness. Praise God. They saw what? A greatness inside. A greatness. Because when you see all those kind of atmosphere, just know you are going to be there. You're what? You are going to be there. Anasema tokea kuzaliwa kwa ulimwengu haijawahi kutokea watoto wachanga wanapigana tumboni. Kwa mara kwanza ilitokea kwa Rebeka. Kwa nini? Asema mkubwa akawa na fight na mdogo. Wapi? Tumboni. Are you hearing me? Mnini? Mkubwa ambaye ni nani? Esau. Akafanyaje? Ana fight na Yakobo tumboni. So he wanted to kill Jacob in the mother's womb. Mle mle ndani. Mungu akasema kwamba nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Kwa sababu it was a prophetic, maana kwamba automatically, yani in world they saw Esau, roho ya Esau ilikuwa inamshuhudia kwamba Yakobo huyu ni mdogo wangu, lakini anakwenda kuwa mkubwa wangu. Mimi sikubali. I must finish him. Huku kundani kizani toke peke yangu. Praise God, hallelujah. Lakini Bwana alisema kwamba Yakobo atazaliwa. Praise God, naye atapokea baraka, naye ndiye atakuwa Israeli.
Si afadhali wewe ambaye unapigwa vita umeshazaliwa tayari umeshakuwa. Read your Bible. We are reading the word of God. Yakobo ndani kabisa. In. Sasa mama akikaa anakuta ndani watoto wanapigana. Mkubwa anampiga mdogo. Anampiga mdogo. Anasema Yakobo na Esau walipigana akiwa nini? Praise God, hallelujah. Why the fight? Kwa sababu tayari ndani husemi kwamba Yakobo alimpiga Esau sababu Yakobo alikuwa nini? Mdogo. Lakini Yakobo, Esau alikuwa anakataa kutawaliwa na nani? Na Yakobo tokea tumboni. Kwamba you can't take my position. Lakini Mungu akasema kwamba ni mdogo lakini atakutawala. Sijui wewe ambaye unasubiriwa na PhD ndio uwe mtu mkuu. Unasubiri siwe na nini ndio uwe mtu mkuu. My dear, kuwa mtu mkuu is started there from the foundation, from above. Praise God, hallelujah. Are we together? And you are unstoppable. Kama walishindwa kuzuia kukuua ukiwa tumboni kwa mama yako, they can't kill you. The problem, you are killing your voice. Unafikiri hata mimi ningekuwa ni mtu wa kusikiza sauti za watu ningekuwa hapa? Yaani kuna mtu anatamani ujifungie ndani miezi 6 useme au nilikuwa nimewahi kumtumikia Mungu, ulikuwa sio wakati wako. Unatamani useme hivyo yani. Are you hearing me? Afanyeje? Lakini unasikia kwamba Mungu akwambia wakati wote ni wakati wangu. Uendelea mbele. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. If you believe this is your message, clap a hand to Jesus. If you believe this is your message, and if you believe this is your message, you are going to see a victory. Because even your heart is telling this is my message. Is it enough? Yani hata ingefika leo nisipokuombea. Lakini hii message is telling your heart kwamba I know I used to have many program. Nitaka nitembelee familia au nitaka nisafiri kwa ajili ya Christmas. Lakini something was pushing me. Something was pushing me. Pushing me. Lakini pia this week jana niliprogram kuondoka kwenda sehemu fulani. Nikaahirisha. Lakini juzi pia nitaka kufanya kitu fulani lakini nikaahirisha. Hata leo pia asubuhi nilipoamka nikasema labda nikiamka niangalie kwaje nipange kitu fulani, labda nitembelee sehemu fulani fulani. Lakini bado ikawa ni ngumu. Nikashangaa something is pushing me, go church, go, go. Nikasema nikaona hii sauti ya kuniambia nenda kanisani ikawa na nguvu. So now I know it's because of this. You say thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwa sababu surely this is your message. My name is above all name. Tell my people. My voice is burning their heart. Is burning their heart. And their heart carry their destiny. Praise God, hallelujah. Unajua hata papa pia naye ili aweze kuwa mtu mkubwa anakuwa anazaliwa mtoto kwanza. Kwa nini? Mtoto. Maisha anayoishi papa mpaka anafika level ya kuwa vile mkubwa na kutawala ni maisha ya kujificha sana. Kwa sababu anapokuwa anazaliwa papa anakuwa kama samaki wengine wadogo. Kwa ina maana kwamba naye pia huwa anatafuta masamaki mengine makubwa kutafunwa. Are you hearing me? Kwa unafika hatua Anajificha huku, anaingia humu, anajificha, anajificha huku, anakaa anajificha huku, wanapita, anakaa hapa, anapita. Yuko wapi? Hayupo. Anafika tena, anachungulia tena, anachungulia vipi? Ashangaa, he, kuna mamba hiyo. Anafanya tena, hey, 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 amepita, amepita. Kwa sababu anajua kwamba yatapita siku nitakapotoka. Praise God. Nitajificha, nitajificha, nitajificha nitakapotoka, nitakapotoka. They will know me. I am a ruler of this ocean. I am a ruler of this ocean. And this am a ruler of the sea. Saizi unajibana tu kwenye umesikia fulani kapita. Nasikia fulani anapita sehemu fulani, unajificha namna hivi. Jificha. Praise God, hallelujah. Fulani kapita. Unasikia simu ya mtu fulani inakupigia simu, huyu mwana anipigia simu. Unatetemeka, si nipokee. Unaiacha kwanza. Sije simu nikapokea, baadaye nikamwambia naomba uje haraka hapa kituo cha polisi. So the life you are living now, because you are going to be a great person. So life you are living now ni kujibanza tu. Ukisikia mtu anakupigia simu, sikia mkuu wa kituo anakupigia simu, unatafuta mtu unayemfahamu. Bwana, naona fulani ananipigia simu hapa, kuna shida gani, una issue gani huko? Kwa sababu hutaki uipokee ili ujue kuna issue gani ili uipokee. Bwana, mimi mwenyewe sielewi, hey, kanipigia bwana. Kwa nini usipokee? Sema bwana, sasa akapokea baadaye ukaambia naomba masaa 24 njoo hapa mara moja. Sasa ni heri tu nijue, nitafute taarifa huko ili nijue kile kinaendelea, ili kama napokea nijue simu ya shwari au sio ya nini, sio ya shwari. Lakini si nao. Utakapokwenda utajificha, utajificha, shangaa bado anatoka mali speaker ile. Mama anapita na anatokea mbele namna hii. Sasa mama anasema hey, hey. Sasa hapo utakuwa tena haujifichi tena, sasa unatembea wazi wazi. Ufanyeje? Wazi wazi. Anaanza tena yeye. Praise God, hallelujah. Kwa maana ndiko ambako Mungu anakupeleka. Ndiko nini? The name Jesus is above all name. Clap a hand to Jesus. I repeat again. Hata unapomwona mamba anapojifungua watoto wake, wanakuwa kama mjusi. Do you know it? Kama mjusi. Anatoka nje, yuko kwenye pango, anafika, anachungulia, anarudi ndani. Toka nje anachungulia, anarudi ndani. Maisha yake hayo. Siku hazigandi. Siku atatoka achungulie. Anataka kufanya akutaona wanasema praise God, hallelujah. This is a life we need to live. When prophet speak the message, just know it's instruction from God. I saw him teaching you. If you take serious this message, you will hold it. You are victory. You are going to see 100%. You are going to be unstoppable.
I'm talking to you a great person. I'm talking to you a great woman. I'm talking to you a great man. I'm talking to your heart. I'm talking to your heart. Don't lose. Don't kill the voice in your heart. Don't kill the voice in your heart. Don't allow to kill the voice of what? In your heart. The voice is burning your heart. Don't kill the voice in your heart. The voice you are hearing in your heart carry the name Jesus. There come many. Na vita yako haitatoka chini. Sijawahi kuona kwenye Biblia vita ya mtu ambaye amekwenda kuwa mkuu imetokea chini. Shadrach, Meshach na Abednego, Danieli, Yusufu alikuwa ni mdogo kuliko ndugu zake wote. Wakubwa ndio walimpiga vita kwa sababu ukuu uliokuwa ndani. Are you hearing me? Wa nini? Nafanyaje? Walimpiga vita. Sasa wewe unafikiri vita yako wewe inatokea chini. Toka lini watu wa chini kupiga vita mtu mkuu? Kule watu wa juu wanaona unakuja. Unakuja, wanaona kimbunga kinakuja kinapanda. Hey, kimbunga hicho, hey, huyu hapa hichi hapa hichi. Hivyo vingine acheni jamani, no, hivi vinaishia pale, hichi kinakuja hapa. Oh my God, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Wasanga hey, you, hey, wewe pale sema vipi? Hebu uliza wewe, weka nyavu pale, tega pale, hey, pale weka pale, zuia pale, zuia, weka ukuta pale. Wasanga ukuta poka poka poka. Sema, hey, ishi hapa. Kwa sababu hichi kimbunga hakiendi chini, kinaenda juu. Kinaenda kukaa kwenye vitu vya nini? Vya juu. Kwa they saw it. He, jamani, vimbunga shaka. Maana kuna vimbunga vinakuwa viko vingi. Wanaangalia. Hata wasoma nyota wanapima wasoma nyota, mnaonaje hapa? Kwenye vimbunga vipi? Hichi hamna kitu. Hichi hamna kitu. Mnaonaje hapa nyota yake? Nyota yake, focus yake, moyo wake. Sema huyo hamna kitu. Mbona kama napenda na watu hamna. Hichi vipi? Hichi hamna. Hichi mzee, hichi naona. Hichi naona kinakuja. Kile tukiona naona kinasogea ulipokaa wewe. Kinakuja kinakuja ulipokaa. Kwa tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunakizuia, lakini mzee ni kikali. Ni kikali, sisi tunafanyaje? Labda tumie mamlaka uliyokuwa nayo. Sisi kwa ujanja wetu tumepima hapa. Tunaona kasi yake kidogo ni kubwa. Wewe unasikia tunakwambia mimi ufiki popote. Ufiki hivi hivi. Wenzio kwenye ulimwengu wa kiroho wao ni kimbunga ambacho kinaingia kabisa. Trouble. Uko busy you are listening you people. Hata mimi pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Nikafika tu unasikia unavunjwa moyo. Nakuja fika tu baadhi ya watu wananipa moyo bwana. Wengine wanasema ah, prophet ndio hivyo bwana, hivi na hivi bwana, hey bwana unaombewa hivi na hivi. Sasa jamani mimi nimekosa nini? Baadaye hata hatia unakuwa una. Unasikia mtu anakuombea maombi ya kufa. Sasa mimi nimefanya nini maombi ya kufa? Tumefunga pale, tumefunga wiki, tumefunga siku tatu kavu, mtumishi tufunge. Sasa jamani mimi kosa langu ni nini? Mbona mimi sina ugomvi na mtu fulani, kuna shida gani? Unajitetea maskini ya Mungu mwenyewe unajitetea. Kumbe wenzio kwenye ulimwengu wa kiroho wewe unawapa shida. Kwa unapojitetea yaani hawakuelewi. Almost to give up. Almost. I tell my God. I say it is true. The atmosphere I'm facing is the highest atmosphere.
Nikasema, Father, I have one voice. If you talk to me through this voice, this voice will empower my spiritual life. Nikamwambia, the voice of TB Joshua, if you talk to me through him, Father, I promise you, no matter what happened my way, I will never give up. I will never fear battle. I will never fear evil. We agree together. I say, go. I reach there, phew. First time. I go there. Just a few. Huku tayari almost give up. Tumesema kwamba why I'm teaching you. Why I'm teaching you. Don't kill the voice you're hearing in your heart. Nikasema baba, nirudi nilikokuwa nimetoka. Maana huku kwenye wokovu kuna shida sasa. Mbona hii vita kabla sijaokoka mambo kama hayakuwepo? Praise God. Kumbe, praise God. Wale waliokuwa juu, wale manabii wazee wanaona nabii kijana wanapokuja, become trouble in the spirit. Now God is telling them, you see that young boy, that young boy there is going to be a great that man. Praise God. You see that young boy is going to be a great. Nikafika. Nikaenda pale mtoni, omba, omba, omba. Yani almost kila mtu afika tu, baadaye nikasikia sauti ile inaniambia, ni mimi nimekuleta hapa au ni mwanadamu amekuleta hapa? Nikamwambia ni wewe. Nikamwambia nimesemaje? Akifika leo ataongea na wewe. Ndio covenant tuliyoweka. Nikasema yes. Haya, tulia. Kwenye service pam pam. Nimekaa kwenye kiti cha mbele pam. Nikashangaa. Yes. How are you? I'm fine, daddy. Natimika namna hiyo, nasema yes. Hapo dishi linakata kwanza hapo. Yaani uamini kinachoendelea sasa hapo. You are a prophet lakini linakata kwanza dishi yani. Matasema sasa una sababu inakuja kwanza memory kwanza zile mistake zilizokuwa umezifanya nyuma nyuma hapo na. Sema hapa sasa fika tu na naweka kitu kingine hapa. Okay. You sir, God want to use you. And I see your heart. And God will use you mightily. Nilipotoka sema, where are my haters now? Where are my haters now? I wanted this voice. This voice I wanted. Now I got the voice. Is uplifting my spirit to say you are chosen from above. Don't kill your voice. Ndio maana hata leo, even if anybody can speak anything bad about me, I will never hear. Because he said, I've seen your heart. You have that heart of God. Asema kitu cha kwanza alichoona is what? Heart. Lakini ningeruhusu sauti zingine to kill my voice, isinge nataka kuko. My dear, they are fighting you because you are going to be a great person. Surely, 100%. That's why wakikaa, when they can hear another name, when they hear your name, vipi huyu mnamfuatilia huyu? Mnamfuatilia? Sema mzee anaonekana amepoa lakini bado ni shida. Praise God, hallelujah. Sasa anaanza kama ni mtu alifanya mabaya anawaza hivi akikaa itakuwaje? Afanyeje? Akifika hapa itakuwaje? You are going to be a big businessman. Big businesswoman. You are going to be a great person. You are going to be a great leader in this nation. You are going to be a great leader. You are going to be a great leader.
No matter what happened, they know and they see you. And the God confirmed to them. Are we together? Don't kill the voice you are hearing in your heart. Ukijaribu tu, you will destroy many people. Many people. Because the voice is burning you is because many people they are going to be kupata msaada kupitia wewe. Si leo hii ningekata tamaa, nani ambaye angesimama kwa ajili ya yatima? See now, we are doing every month giving every area. And so you can see kwamba to kill. Watu wangu nawaambiaga, hata Neema nishamwambia, nikamwambia mimi saizi hakuna vita nitakayoiogopa. Hakuna. Kwa sababu ninalo neno. First thing prophet see, my heart belong to God. It's enough. The same thing he saw to King David. The what? To King what? Heart. So I've seen your heart. You're going to be a great leader. I've seen your heart. I've seen your heart. You're going to be a big businessman. I've seen your heart. You are unstoppable spiritual and physical and physical. And the name Jesus is going to give you victory. Clap a hand to Jesus if you believe. Clap your hand to Jesus if you believe. I say clap a hand to Jesus if you believe. Wanaona kimbunga. Wanaona kimbunga. Praise God, hallelujah. Wanaona kimbunga. Praise God. Kinazua miti. Kinazua ukuta. Kinakuja juu. Praise God, hallelujah. Waona nini? Wanapanda miti washangaa. Miti inageuzwa nayo inakuwa upepo. Unajua kimbunga inapokuwa na nani kwa watu ambao wanakaa Dodoma, sehemu gani watu Same Same huko wanaelewa upepo eh? Hata mti. Sio mti eh? Kama kimbunga kwa linangoa mpaka nini? Kwa wanapanda miti wanaweka ukuta, wanasema sasa hapa kwa hii fence tuliyoweka hapa hapiti. Washangaa pasi kaka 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 kaka, wanasikia kwenye viti kunatetemeka. Mbona tunasikia tetemeko vipi? Hebu kaangalia vizuri pale. Ah, mzee, yani hichi kipo karibu. Kipo karibu hichi. Kipo karibu. Kwa hiyo tutafanya nikamwambia sijui pale miti ya kiti sijui kama kitapita. Washangaa. Na ile miti ina join kile kimbunga. Praise God. Ile miti ulioipanda inaungana kile kimbunga. Praise God. Nayo inaanza kuja huko mbele. Praise. Ah, sasa hii miti mbona niliipanda iweze kuwa against na hichi kimbunga? Nayo pia imeungana hichi kimbunga. Praise God. Mzee, ndio mambo yalivyo. Ndio nini? Ndio mambo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Because God plan is not man plan, my dear. If you are in Christ, sure victory is living in you. That's why I'm telling you, don't kill the voice in your heart. The voice is burning your heart. It's burning your heart, my son. It's burning your heart, my daughter. It's burning. And God, you have seen your heart. You are going to lead his people. Clear. I see. Do you know I see? Anasema ninamuona Mungu anakuja kukutumia wewe. Na nauona huo moyo wa kumtumikia Mungu huo. Nauona. Anasema naona. Na, yani sio naambiwa, naona yule Mungu is going to use you. So if other voice can come, you know, you never go anywhere, go anywhere, go anywhere. Anasema God loves you.
Because someone is in the highest mountain, in the top of the mountain, highest mountain, praise God, he's standing for the people of God over the world. He saw God want to use me. And he see the heart. What God saw in King David. So ukiongea wewe, you're making noise. Maybe those days. So now, the way I'm telling you this time, this voice you are hearing, sure you are going to be. Don't allow anyone to kill the voice, the focus in your heart. This is your message. Take it. Hold it. This is a prophecy and the strong message because I see.